Mambo vipi wewe mdau wa Movie Recap? Hivi ni maamuzi gani uliwahi kuyafanya alafu ukajutia sana maishani mwako? Sasa hapa kuna huyu mwamba anaitwa Daniel. Muda huo anajiandaa anapokea simu kutoka kwa mama yake mzazi. Simu ile ilikuwa ya lawama sana sababu wazazi wake hawakupata mwaliko wa harusi yake. Anakuja mkewe mtarajiwa na kumuuliza, lakini alionyesha kutojali kabisa na alimwambia wageni wake hawamuhusu kabisa. Washikaji zake wanauliza kama yuko serious anataka kuoa na anakiri kwamba ametaka mwenyewe kumuoa yule binti. Asubuhi kumekucha, Demu anajiandaa kwenda ofisini. Mwamba anamtazama manzi anaitwa Jacqueline. Kaja sebuleni kupata staftahi, anakutana na mfanyakazi wao anaitwa Mary na alifanya kazi nyingi sana za ndani. Jioni Jacqueline karudi, anakutana na Daniel na rafiki yake wameketi, akabaki kuwakebehi tu kwa kuwa wao hawana kazi. Yaani aliwaita majobless kwa kuwa yeye alikuwa tayari ana kazi yake na anaingiza kipato kikubwa tu. Dharau za Jacqueline hazikumpendeza kabisa rafiki wa Daniel. Daniel kaingia ndani kuomba kuongea na mkewe na kumbembeleza asiwe hivyo alivyo, kisa tu yeye hana kazi au hana kitu chochote humo ndani. Jacqueline hakuwahi hata siku moja kumheshimu Daniel, sababu kwake alikuwa kama kibenteni wake tu na yeye alikuwa kama sugar mami. Asubuhi binti kaja kwa wazazi wake kuwasalimia na kuzungumza nao. Wazazi walitamani sana kumjua mkwe wao, japokuwa Jacqueline hakutaka kabisa kujidhalilisha mbele yao na kumzungumzia. Usiku mkubwa, Daniel yuko sebuleni, anakuja Mary kuomba akalale, lakini aliomba asiwe na hofu, yeye tu aende akalale, atamsubiri mke wake. Kafura. Wakati huo kaja Jacqueline. Daniel anauliza alipotoka, ila anaishia kuambiwa kwamba akae kimya na angoje tu kuelelewa. Daniel maji yalimzidi sana kichwa. Asubuhi Jacqueline ametembelewa na rafiki yake, wako zao wanapiga stori, anakuja Daniel. Kamuita mke wake, ila aliishia kumtazama tu. Rafiki wa Jacqueline alishauri Daniel atafutiwe nafasi tu katika ofisi ya baba yake mkwe, ila Jacqueline aligoma kabisa. Daniel alikuwa kama mkiwa vile, yani aliona taabu sana akiwa nyumbani, anaona ni shida tupu, akaona tu aende zake matembezi. Akiwa matembezi, anapokea simu kutoka kwa rafiki yake anaitwa Tony. Tony alimwambia kwamba amepata interview ila ni maswali magumu kweli kweli. Basi haraka Daniel akaomba atumiwe ile maswali ili mradi aweze kumsaidia kuyajibu, kwa sababu anahitaji rafiki yake aweze kupata kazi ili mradi majobless waweze kupungua kama jinsi ambavyo mke wake anavyomuitaga. Siku iliyofuata binti ikatoka na shosti yake. Anatazama parking pale, halioni gari lake. Anapata hasira baada ya kujua Daniel ameondoka na gari yake wakati ana kikao muhimu sana. Karudi Daniel anapokelewa na maneno machafu sana kutoka kwa mke wake. Daniel alijaribu kujielezea lakini binti alikuwa juu zaidi na alimkanya asicheze kabisa na vitu vyake siku nyingine. Kila siku Daniel aliona maisha kwake ni magumu sana, maana hakuwa na furaha kabisa na ndoa yake na alijutia sana kumuoa mwanamke yule. Kaja kuongea na rafiki yake Tony na kumwelezea jinsi alivyochoka na ndoa yake, yaani ameichoka kabisa na anajutia sana kufanya maamuzi ya kumuoa Jacqueline. Jioni Daniel ametulia zake, anakuja Jacqueline na chakula chake huku akionyesha dharau na kebehi. Daniel anaamua kuingia zake ndani tu na kwenda zake kutulia. Akiwa pale anapokea simu kutoka kwa Tony, anaomba amuache maana hayuko sawa kabisa. Usiku Daniel kaja jikoni anapekua pekua. Anakuja Jacqueline anamuulizia alipo mfanyakazi Mary, ila anaambiwa kwamba hatakuwepo kwa muda na yeye ndio kaomba aondoke kwa sababu hataki kuwa na mfanyakazi kwa sasa. Anahitaji kuwa mwenyewe tu ili mradi aone jinsi gani ambavyo yeye ataweza kupambana kama mwanaume. Daniel aliuliza, kwa hiyo hakuna kula usiku wa leo? Jacqueline alibaki anamwangalia tu na kuondoka zake. Kwa Daniel usiku ule ulikuwa mgumu sana, kwani alihesabu sana kenchi. Njaa ilipomzidi akaona tu afanye tukio la ajabu ili mradi tu aweze kulifanya tumbo lake liweze kupata kitu. Kwa kuwa Jacqueline alikuwa kwenye usingizi mzito, basi alifanikiwa kubeba funguo ya jikoni. Haraka sana akaandaa chakula bila kujali kama kitaiva ama hakitaiva, ili mradi tu aweze kutuliza minyoo yake tumboni. Asubuhi Tony kaja akiwa tofauti, yani kapendeza na amenunua mpaka gari. Daniel alifurahi sana kuona jamaa yake imepata kazi na akaletewa na zawadi pia. Daniel alifurahia sana mafanikio ya mwenzake, na kesho yake yuko zake mgahawani anakutana na Nancy, rafiki wa utoto. Anakuja Tony pia na kufurahi sana kumwona Nancy, na wakaketi sehemu moja kwa ajili ya mazungumzo. Nancy anauliza wanafanya ishu gani mjini, maana yeye ametokea Canada na amerudi kwa ajili ya kufanya kazi. Daniel akasema yeye ni jobless tu, yani yeye ni job hunter, muda wote ule anaweza kupata kazi, lakini kwa sasa hivi bado yani anatafuta. Daniel alijibu lakini kwa aibu sana, maana Nancy wala hakuamini kama kweli hana kazi. Usiku Daniel anaongea na Nancy kwa njia ya simu na anamfariji kuwa asikate tamaa hata kidogo. Kaja mke wake kama kawaida, haishiwi ngebe. Usiku ule akakutana na Nancy club. Pale sasa ndo Nancy anagundua kwamba Daniel ameweza kuoa toka muda mrefu na wakati yeye alikuwa anamtaka toka kitambo tu. Daniel alibaki anajitafuna tu, maana hauoni huo upendo kabisa kwa mke wake na wala huo utamu wa ndoa bado hajauona kabisa kutoka kwa mke wake Jacqueline.
Sasa amerudi nyumbani, Jacqueline anajifanya kuja juu kwamba wewe ulikuwa wapi, mbona simu yako ulikuwa upokei na mambo kama vile. Daniel aliuliza kwamba ndoa yao ina maana gani, ndoa hii ya kulazimishana na kutoheshimiana kila siku. Jacqueline akamwambia baba yangu hajakuajiri bado, kwa hiyo punguza jeuri. Maneno ya kejeli yalishachokwa kabisa na Daniel. Jacqueline kapiga simu kwa mama yake na kusema kwamba Daniel amempiga vibaya sana. Asubuhi mama kaja na maafande akiwa na jazba mno. Anatoka Daniel haelewi hata kinachoendelea. Mama anaagiza maaskari wambebe na wakamtupe gerezani. Daniel haelewi nini afanye, maana yeye sio tajiri kama Jacqueline na wazazi wake pia hawana uwezo huo wa kuweza kumtoa yeye gerezani. Usiku mama na baba wa Jacqueline wana maongezi kidogo. Baba alisema hakuona kisa cha kupeleka mapolisi nyumbani kwa mtoto wake, lakini mama anakazia kwamba Daniel anapaswa afundishwe adabu na hatokubali binti yake awe punching bag kama yeye akiwa hai. Baada ya kisago kile, Daniel yuko na Tony. Tony alilalamika sana kuona rafiki yake anateseka kwenye ndoa yake na alishauri aanze mchakato wa talaka kabla mambo hayajawa magumu kwake. Huku nyumbani Jacqueline yuko jikoni hajui nini cha kufanya, maana hajawahi kufanya kazi yoyote ile ya ndani. Haraka sana akapiga simu kuomba msaada kwa rafiki yake. Rafiki yake anaitwa Vanessa. Kaja anastaajabu kuona kaitwa ili kufanya usafi. Jacqueline alibaki kimya tu. Kaulizwa vipi Daniel, anasema hajamuona kwa wiki nzima toka amfanyie tukio lile. Vanessa anamwambia Jacqueline inabidi abadilike maana mumewe anampenda sana, lakini yeye ndo kila siku anamfanyia mambo mabaya tu. Huko Nancy na Daniel wako zao mgahawani na waliongea mambo mengi sana. Nancy aliahidi kumsaidia Daniel kupata kazi na mambo mengine. Alimuulizia pia na Tony na wakapanga pia mipango mingine. Usiku Daniel karudi nyumbani lakini bado anakutana na mdomo mchafu wa mke wake, mbali na amani aliyoitarajia. Daniel anampigia Nancy kuomba msaada wa malazi kwa usiku ule. Akampa maelekezo chumba cha wageni kilipo, akaenda kulala. Asubuhi kumekucha, Nancy akaomba Daniel asijione mnyonge na ajihisi yuko nyumbani tu, na kama akihamia pale basi atampokea. Daniel alifurahi sana. Jacqueline yuko zake nyumbani haelewi maana kabaki mwenyewe tu kama jini sababu ya ubinafsi wake na mdomo wake mchafu. Huku Nancy na Daniel ni bata tu. Walikunywa na kuenjoy mno, walicheza karata na kubadilishana mawazo pia kwa muziki laini mno. Asubuhi Vanessa kaja kuonana na Jacqueline na kumpatia taarifa kuwa kamuona Nancy na Daniel na anahisi kuwa wana mahusiano, yani kuna jambo kati yao ambalo haliko sawa kabisa. Cha kushangaza, Jacqueline alisema hajali kabisa na wala sio mambo yake ya muhimu kabisa hayo. Akiwa pale anapokea taarifa za msiba baba yake, kwa hiyo haraka sana ikabidi waelekee huko. Misiba ya kitajiri huwaga kimya kimya tu, sababu mnajua mmeachiwa urithi wa kutosha, ila ingekuwa ile ya kwetu sisi ingekuwa balaa kwelikweli. Tony na Daniel nao pia walifanikiwa kuhudhuria katika msiba huo. Usiku Jacqueline yuko zake nyumbani anakiri sana kumkumbuka mumewe sababu yeye ndiyo chanzo cha kumfanya mumewe awe mbali naye. Asubuhi binti yuko zake ndani analia, kaja Daniel akaanza na kukusanya nguo zake. Jacqueline anakiri kwa majuto kuwa akakosea sana na anamhitaji sana wakati ule mgumu. Daniel akaona aondoke yeye tu amwachie na nguo, maana anaona kama vile bila nguo zake hawezi kuondoka. Kampigia simu Tony kumuulizia jinsi ambavyo mke wake amebadilika, lakini Tony anamwambia abadilishe mpango kwa maana anapaswa kujifunza kwa matendo yake. Hivyo basi bado sio muda sahihi wa wao kuweza kulegeza kamba au kulegeza moyo. Jacqueline yuko ndani, kaja shosti yake Vanessa na kuongea naye pamoja na kumliwaza katika kipindi kile kigumu. Asubuhi yuko zake jikoni na besti yake anafundishwa jinsi ya kupika ili tu amfurahishe Daniel asiweze kumwacha. Baada ya pale akaandaa dina mezani, lakini Daniel aliporudi tu hakutaka kabisa kukaa mezani wala hakutaka mazoea. Anaamka asubuhi anaona chakula alichokipika bado kiko vile vile. Kwa hasira akamfuata Daniel kumsema kwa kukipuuzia chakula chake alichomwandalia kwa muda mrefu sana. Daniel alimwambia hakuagiza chakula chochote, kwa hiyo akae kando na apunguze shobo. Kisha anaondoka zake. Baadaye binti ikaja kwao na kuzungumza na mama yake, ila alionyesha kumkumbuka sana baba yake huku akijutia sana matendo yake kwa Daniel, maana sumu aliyoitengeneza ndiyo imemwathiri. Binti alimlaumu sana mama yake, maana anaona yeye ndio chanzo cha yale yote ambayo anayapitia. Huku Nancy anaongea na Daniel, alitaka mkubali wawe wapenzi, lakini Daniel alikataa kabisa, maana ilikuwa vigumu kwake kuweza kumsaliti mke wake Jacqueline. Akiwa pale anapokea simu hivyo anaaga. Karudi nyumbani ana mazungumzo na Tony na kikubwa alikuwa anamzungumzia Nancy sababu alionyesha kumtaka sana. Katoka Jacqueline kaja kwa uchangamfu sana mpaka Tony akashangaa, maana akabadilika kabisa yani. Akaonyesha mahaba pale mpaka Tony akadata, maana sio mapenzi yale aliyomuonyesha Daniel mbele yake. Usiku Jacqueline kaona aombe msamaha tu kwa Daniel kwa kila kitu ambacho aliweza kumfanyia, lakini Daniel anaamua kuondoka zake. Siku kadhaa baadaye kaja Vanessa kumfuata Jacqueline ila anaambiwa bado hajarudi. Vanessa akaomba waongee kidogo. Aliongea mambo mengi sana kwa Daniel na alimuelezea uhalisia kuwa mama yake na Jacqueline alimkanya kabisa binti yake juu ya wanaume, kwa maana huwa wanafuata pesa tu. Daniel anasema amechoka sana na karatasi za talaka ziko tayari, atasain na kisha ataondoka kwa sababu ameshamchoka sana Jacqueline.
Kaja Jacqueline akiwa uso chini kwa aibu sana, wakati huo Tony akitazama. Jacqueline aliomba msamaha na pia aliahidi atabadilika sana na ampe nafasi nyingine ya pili. Tony akaomba Daniel aweze kumsamehe mkewe maana ni mkweli sana na ameamua kubadilika na aliamua kuwa muwazi kwake pia. Siku iliyofuata Daniel kaja kumuona Nancy na kumshukuru kwa kila kitu na kumwambia kuwa hatomtaliki sababu anampenda sana mke wake. Nancy anampatia ukweli kwamba Tony alimwambia afanye hivyo ili mke wake aweze kujifunza. Ina maana pia Nancy alikuwa ndani ya mchezo huo. Sasa huku penzi ni kilo 150, yani lipo shata shata. Walianza upya na wakawa na maisha ya furaha na amani. Hata hivyo pia Mary alirudishwa tena kazini na alifurahi sana kuwaona wakiwa na furaha pamoja. Baada ya siku kadhaa urithi ukasomwa na ukagawiwa kwa familia nusu kwa nusu. Mzigo unaishia kwenye pati ya wanandoa wakiwa na furaha na amani pia. Yani ilikuwa ni mambo bul bul. Kwa hiyo hapa tumejifunza mengi kweli kweli kwake Jacqueline. Sio kwamba ukiwa na pesa basi unaweza kumdharau kila mmoja. Lakini pia Daniel alikuwa anaonyesha kabisa nia ya kuweza kumpenda mke wake licha kwamba hana chochote kile. Lakini pia tulishuhudia jinsi ambavyo mama aliweza kumfunza binti yake mambo ambayo inawezekana ikawa ni ulinzi akiwa mtoto, lakini ukubwani anaweza kuja kuwa mateso kwa watu wengine. Hii ni Movie Recap, till next time. Ciao, mimi ni Queen of Recap, tuende pamoja.